Ni mkutano wa Rais Mwinyi kati ya waandishi na wahariri wa vyombo mbalimbali Ikulu mjini Unguja, ambapo pamoja na mambo mengine ametoa ufafanuzi swala la nyumba za Kilimani, kwani kumekuwa na uporoshaji mkubwa wa jambo hilo.
Tuliwapa option tatu. Option ya kwanza ni ile waliotaka wao wenyewe tuliozungumza nao, sema tuwajengee nyumba mpya ili wao wapishe lile eneo lifanywe conference facilities. Lakini nyumba mpya ziwe wapi? Wako waliosema tunapelekwa mbali Tomondo, kuna watu waliosema tunapelekwa sijui Chumbuni, kuna watu waliosema, alimradi kulikuwa kuna maneno mengi. Ukweli ni kwamba eneo tulio offer, ukivuka barabara tu ya Kilimani kwenye hospitali ya Arrahma kule nyuma kuna eneo linaitwa Botanic Garden.
Mbali na hilo, Rais Mwinyi pia amezungumzia upotoshwaji mkubwa wa kampuni ya mafuta na gesi asilia.
Wakatoa mambo mengine manne tukayakubali yote. Moja, tulisema hili haliwezekani, lilikuwa ni kodi. Wao walituomba kwamba na kodi wasilipe, kasema haiwezekani. Tunachoweza kufanya ni kuichelewesha kodi, kwamba leo hamna haja ya kutulipa leo, mtatulipa baada ya kwamba mmeshapata fedha za kutosha, lakini tutahesabu kodi yote mnayotakiwa kuilipa muilipe. Si kweli kwamba serikali hii imezuia RAK Gas wasiendelee, wameshindwa wenyewe.
Ni utaratibu ambao Rais Mwinyi hutumia kuzungumza na waandishi wa habari na wahariri kila ifikapo mwisho wa mwezi kutolea ufafanuzi masuala mbalimbali, ambapo amesema dhamira ya serikali kuipa sekta binafsi katika usimamizi wa huduma mbalimbali za afya ni kuona kwamba huduma hizo zinazidi kukua na kuondosha changamoto. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.